Tumekwisha tangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumekwisha tangulia kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba ndiyo mwalimu wa yote haya. Ishara imeshatoka kwamba darsa ya leo inaanzia aya ya pili ya suratu Bani Israila. Mola anatuambia wa ataina Musa alkitab, na tulimpa Musa kitabu, ai at-Tauratu, tulimpa Musa kitabu cha Taurati. Waja'alnahu, dhamiri unaruhusiwa kuirudisha popote huku nyuma. Nyuma kumetajwa mambo mawili, kumetajwa mtume wa Mungu Musa, ataina Musa, na kingine kilichotajwa ni kitabu, ataina Musa alkitaba. Qaulun marjuh fi maidani lugha, inaruhusu dhamiri uirejeshe kwenye kitabu au uirejeshe kwa Musa. Ataina Musa alkitaba waja'alna Musa hudan libani Israila, au waja'alna alkitaba hudan libani Israil. Na kauli rajih, aldhamairu taudu ila aqrabi madhkur, dhamiri huwa zinarudi kwenye kilichotajwa karibu. Kama kuna mambo mengi yametajwa dhahiri, baada ya hayo ikatajwa dhamiri, dhamiri inataka irudi kwenye lililotajwa karibu, ila aqrab madhkur. Ala haddi madha, ni kama we kusema raaitu Khalida wa Salima wa Abdallah fasallamtu alaihi, nimemuona Khalid katajwa huyo, nimemuona Salim katajwa Salim, nimemuona Abdallah. Hapa pametajwa watu watatu hapa, halafu unasema fasallamtu alaihi, nikamsalimia. Sasa ukamsalimia yupi kati ya hawa watatu? Anasema umemsalimia Abdallah. Limadha? Liannahu huwa aqrabu madhkurin, kwa sababu ndiyo katajwa hapa muda mfupi uliopita. Tunafahamu, ingawa kaulu marjuh, unayo ruhusa ya kurudisha dhamiri ila kulli wahidin biinfiradihi, unaruhusiwa kurejesha dhamiri kwa kila mtu hapa nyuma kwa upweke wake. Sallamtu alaihi ay ala Khalid, sallamtu alaihi ay ala Salim, ala Abdillah, huku karudi. Ni kauli hiyo, lakini kauli yenye nguvu, dhamiri uirejeshe kwenye kilichotajwa karibu. Kati ya mawili yalotajwa hapa, mmoja ni mtu mtukufu sana, nabiyun min ulil azmi al-khamsi min ar-rusuli, dhukira nabiyullahi Musa. Alotajwa hapa ni Nabii Musa alayhi salam. Huyu ni mtu mkubwa sana, ndiyo mwanadamu aliyebahatika kuitwa akenda zungumza na Mungu huku anasikiana, anaitwa Kalimullahi Taala. Yani Allah anasema na Musa alayhi salam anasikia na Musa anajibu, wanajibizana min ghairi wasita, hakuna kikaa katikati, ma fi turjuman, hakuna mtu anasubiri Mungu akisema ndo amfikishie Musa. Allah anasema na Musa anasikia. Hii bahati yake peke yake. Lakini kwa hadhi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi qadiyati al-Isra'i wal Mi'raj, Mtume alikwenda Mi'raji, sote tunajua sote hivyo.
Amekwenda Bwana Mtume ila an wasala ila al-arshi al-azim baadama marra bi sidrati al-muntaha wa ila aina thumma ila al-maqam al-mukafaha. Ba'da dhalik salaka an-nabiy madarij al-asrar hatta waqafa ila haqa'iq al-anwar ila an intaha alayhi salatu wassalam ila al-arsh al-azim. Qila lahu zurta as-samawati yawma fawqahunna bihim ala munawwirin bil-luhi al-lujumi hatta balagta samaa la yuta'u laha ala janahin wala yus'a ala qadamin wa qila kullu nabiyyin 'inda rutbatihi wa ya Muhammadun hadha al-arshu fastalimi. Amekwenda huko Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana kuna muulizaji atauliza, ikiwa bakti ya kuzungumza na Allah bila wasita amepewa Nabii Musa, je, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vipi? Yeye amekwenda mbali zaidi kuliko Musa. Amekwenda Bwana Mtume mahala ambapo hapatembewi kwa ubawa, hapapitwi hapo kwa ubawa, wala hapatembewi kwa unyayo. Huko hajafika. Hajafika kiumbe anaotembea kwa miguu hata mmoja. Hajafika kiumbe anayeruka kwa mbawa hata mmoja. Amefika hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akaambiwa, Muhammad, leo umetembelea mbingu, zurta samawat, leo umezuru mbinguni. Hii ni ziara takatifu, umefika huku na umefika mahala hapa hajawahi kuja kiumbe kwa miguu wala kwa ubawa. Wa kullu nabiyyin inda rutbatihi, kila mtume anaishia kwenye daraja yake, kila mtume na nafasi yake. Hakuna anayepita kwenye nafasi yake. Wa hadha al-arsh fastalimi, kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadun hadha al-arshu fastalimi. Nafasi yako wewe ni hapa kwenye arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yuko Nabii Muhammad na Mola wake tu. Kharra an-nabiyyu sajidan li maula, kapiga sijda Bwana Mtume pale. Waqala at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Ameanza kumsalimia Mola wake, hakuna kingine, yuko Mungu na Bwana Mtume Muhammad tu. At-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Fahayahu rabbuhu, na Mola wake akamwamkia Bwana Mtume, assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Wamezungumza peke yao. Hadha huwa almaqamu al'a, nafasi hiyo ya Bwana Mtume peke yake. Tunaondoa ishkali gani hapa? Kwamba ala, kumbe Musa kabahtika anazungumza na Mwenyezi Mungu tu, hakuna wapili wao watatu wao katikati. Sasa Bwana Mtume nafasi yake iko wapi? Nafasi ya Bwana Mtume haijawahi kufikiwa na kiumbe hata huyu hata mmoja. Anaitwa khairu khalqillahi ala al-itlaq wa afdal bani Adnani bittifaq. Hakuna mtu alomshinda hadhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Wa ataina Musa alkitaba, tumempa Musa kitabu. Waja'alnahu, na tukakifanya hicho kitabu cha Taurat, ala alqauli rajih, tukakifanya kitabu cha Taurat hudan, inzalu almasdari manzilata ismi alfa'ili au inzal ismi alfa'ili manzilata almasdari. Waja'alnahu huda, tukakifanya hicho kitabu ni mwongozo. Hudan ay hadi, ja'alnahu hadiyan libani Israil. Tunafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anataja uongofu akikusudia yule muongozaji mwenyewe, kama mtafahamu hayo. Angalia mahala gani yakulu rabbuna fi awail surat al-Baqara, dhalika alkitabu la raiba fihi madha hudan lilmuttaqina, ay hadi lilmuttaqin. Dhalika alkitabu, hicho kitabu. Ashara biisharati albaid Litadhimi alqur'ani alkarim, hicho kitabu alladhi taqra'uhu ya Muhammad, kitabu unachokisoma Muhammad, kitabu hicho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. La shakka bi annahu munazzalun min indillah, hakina wasiwasi kwamba hicho kimeshushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halina wasiwasi jambo hili, halina wasiwasi, hamna wasiwasi kama Qur'ani ni ya Mungu. Mnanifahamu? Kwa sababu kama si ya Mungu, Mungu alitoa tahaddi, alitoa Mwenyezi Mungu tahaddi, challenge, basi walete wengine kama hichi, kama inawezekana hivyo. Qul la inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la yatuna bimithlihi, la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum liba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana wao kwa wao, majini wote na binadamu wote, ili walete jambo linalofanana na Qur'ani, sio Qur'ani yenyewe, walete kitu kama Qur'ani. Ala an yatu bimithli hadha alqur'ani, jambo lenye kufanana na Qur'ani. La yatuna bimithlihi, hawatoleta mfano wa Qur'ani. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana. Ikiwa ni hayo inabaki vipi? La raiba fi, hapana shaka tena, kwa sababu haiwezekani kuleta kama hiki. Walau kana min ghairi llah afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mungu anasema wazingatie watu Qur'ani, kwa sababu ingekuwa inatoka kwa asiyekuwa Mungu, min indi ghairi llahi, imetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, imetoka kwa mtu kawaida, kwa majini, si Mungu. Qur'ani ndani yake kungekuwa na tofauti nyingi sana, tofauti ambazo hazipatiwi ufumbuzi, lakini kwa sababu inatoka kwa Allah, ni maneno yamenyooka kuliko rula, maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona mahala pemepinda pinda, basi hayakupinda maneno ya Mungu, umepinda uelewa wako. Ule uelewa wako ndio haukunyooka, maneno ya Mungu yamenyooka. Itabidi uwatafute watu wakusaidie ili kichwa chako kinyooke. Maneno ya Mola yanabaki yamenyooka. Nyinyi watu mnanielewa? Waja'alnahu huda, ay waja'alnahu hadiya, tukaifanya Taurati kuwa ni muongozo. Kwa nini Mola hasemi hadiyan? Na ndio muradi hapa. Kwa nini hasemi dhalika alkitabu la raiba fihi hadiyan? La, anasema huda, kwa sababu hadi ni kiongozi. Hadi ni nani? Naam, ni ismu faili. Hada yahdi, hadi ni kiongozi. Huda ni masdar, ni masdar. Na huda ni mwongozo. Ina maana kuna kiongozi na kuna mwongozo. Mnanifahamu? Hapa kwetu Tanzania mwongozo wa kuiongoza hii nchi ni katiba. Tanzania kuna kitu kinaitwa katiba. Halafu kuna na kiongozi. Kiongozi ni mama Rais Samia, ndiyo kiongozi wa nchi hii. Shaa annasu am abau, ndio rais, sio? Sasa kati ya mwongozo na yule kiongozi kuna mmoja atakufa. Kuna mmoja kati ya mwongozo na kiongozi, kuna mmoja hatodumu. Nani hadumu? Hadumu kiongozi, ule mwongozo utadumu. Kiongozi lazima afe. Alhadi sayamutu, kiongozi atakufa, lakini ule mwongozo ule utabakia. Ndo maana Allah anasema huda, hasemi hadi. Ikiwa hadin lilmuttaqin, hadin libani Israil. Sasa akishakufa huyu hadi, walobaki wataongozwa na nini? Wataongozwa na nani? Na kiongozi kashakufa. Huda ni muongozo, kwa sababu muongozo akifa kiongozi ule muongozo unabaki. Hapa Tanzania wameshakufa marais chungu mzima, au sio? Je, ile katiba imekufa? Katiba si ipo mpaka leo, kurakabishwa tu kidogo, lakini bado ipo hai.
Lihadha yakulu rabbuna huda wala yakulu hadi, kwa sababu hadi ni kiongozi, huda ni mwongozo, na mwongozo unabaki, kiongozi hufa. Mnanielewa sijui? Hudan li bani Israil ni mwongozo kwa wana wa Israil. Taurat ni mwongozo kwa Bani Israil, na Taurat ni ahadul kutubi samawiyati almunazzala, ni mojawapo kati ya vitabu vya mbinguni vilivyoshushwa hapa ardhini. Alkutubu samawiya allati anzalaha Allahu ta'ala ala baadhi anbiyaihi kama huwa maalum arbaa, vitabu ni vine amevishusha Mungu hapa duniani ili kuwaongoza viumbe wake waishi salama leo na wakaishi salama kesho. Liaishu salimina huna wa hunaka. Ameshusha vitabu vinne, Taurati ni mojawapo, alafu Zaburi ndiyo ilikuwa ikaja, sio kwa Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam. Thumma al-Injilu, halafu ilikuja Injili. Wa akhiran wa khitaman, bal khitamul kutubi miskun, cha mwisho kushuka ni Al-Qur'anul Karim kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anifahamu? Hudan li bani Israila ni mwongozo kwa Bani Israil, alla tattakhidhu, ya kwamba msijifanyie, min duni, badala yangu mimi, wakila, msijifanyie wakila, muina, nasira, ilaha, rabba, zote zitumie. Msijifanyie badala yangu mimi rabba, mkafanya mola mwingine. Msijifanyie badala yangu mimi wakila, alladhi takiluna umurakum ilaihi, ambaye mtategemeza mambo yenu kwake badala yangu mimi. Msifanye hivyo, mnanielewa? Alla tattakhidhu min duni wakila, msijifanyie badala yangu mimi mtetezi, mola, muabudiwa. La, nibaki mimi peke yangu, msimtafute mwingine. Ziko njia kadhaa kwenye an. Hapa kuna an iliyodigamishwa kwenye la nafia, sio? Alla tattakhidhu. Hapa kuna an na kuna la. Alla tattakhidhu. Wajihi wa kwanza ni kuifanya hii an iwe nasibatu lilfi'li almudhari', na fili yenyewe ni tattakhidhu. Tattakhidhu iwe ni mudhari'u mansubun bi an, alamatu nasbihi hadfu an-nun. Limadha? Li'annahu min al-amthilati al-khamsa. Wa wawu al-jama'ati dhamirun muttasil mabniyun ala as-sukuni fi mahalli raf'in fa'il, wal wawu lil-fariqa. Hadha huwa al-wajhu al-awwal. Wajhu thani, na hapa itakuwa ni iltifatu min al-ghiba ila al-khitabi, maneno yanageuka kutoka kuambiwa kwenda kwenye ghaibu. Sio, mnanielewa? Ehe, tuelewane ndugu wasomaji wenzangu, maneno ya Kiarabu daraja zake ni tatu. Kuna khitabu, kuna takallumu na kuna ghiba. Takallumu ni uzungumzaji, kama vile mimi hapa ninavyozungumza naitwa mutakallimu, au sio? Mutakallimu. Lakini nani mutakallimun majazan? Mimi ni hapa msemaji majazi hapa. Almutakallimu alhaqiqi huna huwa Allahu maulana. Hapa nasema maneno ya Mungu mimi, sio? Kwa kimsingi hapa anozungumza ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Msemaji anozungumza anaitwa mutakallim, yule anoambiwa maneno anaitwa mukhatab, ni khitab, tamam. Na anayehusishwa kwenye mazungumzo, yeye hasemi wala haambiwi yeye, lakini anahusishwa kwenye maongezi, anaitwa ghaibu. Unanielewa? Ehe, ni muhimu kuelewana. Yule mwingine hajafahamu, anadhani ghaibu lazima awe hayupo kabisa, yani ghaibu asiwepo kabisa, haonekani, kwa sababu ghaibu ni maghaba anin nadhar. Ghaibu ni kitu kimejificha, kiko mbali na wewe kukiona, ukioni. Unanielewa? Ndio ghaibu. Mungu anaitwa Allamul Ghuyub, yeye ndiyo mjuzi sana wa mambo yasiyoonekana, ghaibu.
Mola sikasema alladhina yu'minuna bilghaibi dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Man humul muttaquna? Hawa wacha Mungu ndo kina nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaoamini ghaibu, ai ma ghaba anhum, yale mambo yako mbali na wao hawayaoni, ndio waumini, ndio muttaqina hao. Aliye na imani na anayo takwa, ye sio lazima kuamini mpaka aone, ye anaamini bila kuona. Madhali hicho anachokiamini kimesemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimesemwa na Bwana Mtume Muhammad, anaamini. Watu hao ndo sisi, watu wanaotajwa hapo ndio sisi. Nahnu nu'minu billah, hapa sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sivyo? Ndio maana tukaja hapa msikitini muda huu, tukaacha kazi zetu, tunamtumikia nani hapa? Mola wetu. Tulimuona wapi? Aina raaitumullah, mmemuona wapi huyo Mwenyezi Mungu? Lakini madhali yupo na yeye kasema nipo, unapingaje? Unampinga vipi? Tumeamini hatujaona. Wacha Mwenyezi Mungu mbali huko. Tunaamini mitume, nu'minu bil anbiya, tunawaamini mitume wa Allah, au sivyo? Tuliwaona wapi sisi? Tumemuona mtume gani sisi? Afadhali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna watu wamemuona zama za uhai wake, sio? Na kuna wanaoendelea kumuona Bwana Mtume mpaka leo fil manami, usingizini. Kuna wanamuona mtume wakilala. Allah, na sisi Mungu aturuzuku baraka kama hiyo. Nasalullah an yakhussana biruyati habibina walau fil manam. Tukilala mtume atuijie na sisi, na ametuthibitishia, ametutoa wasiwasi, ametutoa wasiwasi Bwana Mtume anasema man raani fil manam faqad raani haqa, atakayeniona usingizini kaniona kweli. Hawezi kuja mtu pale ukamuona ukajua huyu ni mtume, akajifahamisha mimi ndo mtume, alafu akawa ni kibwengo. La, anakuwa ni mtume kweli. Lianna shaitana la yatamathalu bi, la yatasawwaru bi, bilisi hawezi kujifananisha na mimi. Mungu atupe baraka hiyo na sisi tumuone Bwana Mtume. Hakuna ladha kuliko kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi tupate hiyo kitu kabla hatujafa inshallah. Kwa wajibu wa kwanza hii an ni kuijalia kuwa ni nasiba lilfi'l almudhari. Wako walokataa wakasema hii sio nasiba, si nasiba, na fili sio mansubu, ile tattakhidhu ile ni majuzumu. Hii ani ni tafsiria, an maana yake ai, hii an maana yake ai, harfu tafsiri, harfu tafsiri alladhi yakunu ma ba'da ai tafsiran lima qabla ai, kinachokuja baada ya ai ndiyo tafsiri ya kilichoko nyuma ya ai, ndio ikaitwa harfu tafsiri. Kwa hiyo sio an ya nasiba. Kumbe fili imenasibishwa na nini? Na la, kwa kujalia ile la ni la nahia, la nahia, la tattakhidhu, alfilu majzumun bila nahia, alama jazmihi hadfu nuni wal wawu fa'ilu la nahia, nafahamu. Kwa hivyo hii an inakuwa ni tafsiri, harfu tafsiri, sio? Mnanielewa hivyo? Na mwanzo tulipoifanya kuwa an ni ya nasib, nasiba lilfi'l almudhari, maneno yana iltifatu haya. Iltifatu ni kugeuka. Niliwaambieni Kiarabu kina maneno namna ngapi? Kuna maneno gani haya? Nasemwa kuna takalumu, kuna khitabu na kuna ghiba. Yuko mtu anaitwa mutakallimu, yani mzungumzaji. Kuna mtu anaitwa mukhatabu, yani muambiwaji, yanasemwa maneno kuambiwa yeye, anaitwa mukhatabu. Mnanifahamu? Halafu kuna mwingine anaitwa ghaibu, alghiba, ghaib. Ghaib ni mtu ambaye yeye hasemi Wala haambiwi yeye, lakini kwenye maneno anahusishwa, anaitwa ghaib. Hata walau kana hadiran fi majlis alkalam, hata kama yupo tunamuona, madhali maneno hasemi yeye wala haambiwi yeye, lakini ndani ya maneno anahusishwa, anaitwa nani? Anaitwa ghaib. Unafahamu? Mimi namwambia fulani hapa mbele yangu, ya hadha ana la ukallimu Rashidan ma damat ruhi fi jasadi, au la ukallimu Rashidan ma dama Rashid mutaraddidan ilaika, mimi sitosema na Rashid. Kuna mtu namwambia hayo maneno, mimi sizungumzi na Rashidi, la ukallimuhu, sitoongea na Rashid madamati ruhi fi jasadi, muda wote nikiwa hai, yani madumtu hayya, muda wote wa uhai wangu Rashid sitozungumza naye. Maneno sio mazuri haya, usiseme uongei na mtu muda wa uhai wako, la, hii ni lugha tu, marufuku kumpiga pande binadamu mwenzio. Sasa mimi ninayesema la ukallimu Rashidan, mimi naitwa mutakallimu, au sio? Wewe ninayezungumza na wewe, ninayekwambia mimi sitosema na Rashid, wewe unaitwa mukhatab. Na huyu Rashidi tunayemzungumzia hapa, ambaye yeye hazungumzi wala haambiwi, lakini kwenye maneno kahusishwa, anaitwa nani? Anaitwa ghaibu. Mnanielewa? Sasa maneno huku nyuma kwenye aya hii yalikuja na siyaku ya ghiba, sawa? Mola asema hivi, wa ataina Musa alkitab, hapo ni takallum. Ataina Musa alkitaba, tumempa Musa ni takallumu, ni Mungu anasema tumempa Musa kitabu. Mnanielewa? Wajaalnahu, na tukakifanya kitabu cha Taurati, bado takallum, huda libani Israil, tukakifanya kitabu kile ni muongozo kwa Bani Israil. Aya, unatoka kwenye takallum, maneno hayo yanageuka sasa, yanakwenda kwenye khitabu, alla tattakhidhu, ya kwamba nyinyi sasa msije mkajifanyia min duni wakila, msijifanyie Mungu badala yangu mimi. Sasa hapa wanahutubiwa watu moja kwa moja, sio? Iltafata alkalamu min atakallumi ila alkhitab. Tunaenda pamoja hivyo. Alla tattakhidhu min duni wakila. Hawa Bani Israila ni nani? Aslan au asalatan, ni kizazi cha mtume anaitwa Yaqub. Miongoni mwa mitume wa Mungu walioletwa hapa duniani, mmoja anaitwa Yaqub. Yakubu alizaa watoto 12. Watoto wake ni 12, na mmoja wao ni Yusuf. Mmoja wao ni Nabiyullahi Yusuf, anaitwa Yusuf bin Yaqub bin Ishaq ibn Ibrahim. Ndo wale wakamwita wengine Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim, Yusuf humul kurama. Yusuf Karimu bin Yaqub Karimu bin Ishaq Karimu ibn Ibrahim al-Khalil Karimu, humul kuramau. Hawa watoto 12 wa Yaqub ndo wanaitwa Bani Israila, kwa sababu aliitwa na Mwenyezi Mungu Isra. Aliitwa nani? Israilu. Anasema Mola katika suratu Ali Imran, kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsi. Vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa Bani Israili. Mungu anasema hivyo kwa Bani, isipokuwa alivyoharamisha Israili mwenyewe, hivyo vikawa haramu, lakini kabla ya hapo vyote vilikuwa halali. Kwa hiyo Mola amemwita Yakubu kuwa ni nani? Ni Israili. Na kwa lugha ya Kiebrania, bilughati al-Ibraniya, neno Isra Maana yake ni mja, ay abdu. Ilu ni Mola, ni Allah. Ukisema Israilu kwa Kiibrania ni kama umesema Abdullah. Isra ni abdu na ilu ni Allah. Nanielewa hivyo? Mola akamwita yule Israil. Sasa watoto wake 12 ndo waloitwa Bani Israil. Waja'alnahu hudan li bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura, enyi kizazi cha wale tuliowabeba pamoja na Nuhu kwenye jahazi. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin, enyi kizazi cha watu tuliowabeba na Nuhu jahazini, sio? Aha. Innahu kana, hakika ya Nuh, innahu ay Nuh, hakika yake Nuh, kana abdan shakura, alikuwa ni mja mwenye shukurani sana, alikuwa ni mja mwenye kushukuru sana Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Maneno kwenye dhurriyata, njia ziko chungu mzima, mimi nakutajia mbili, uchague utakayo. Dhurriyata imenasibishwa na nini? Ni mansubu hapa. Nani kati ya fatha kwenye neno dhurriyata? Dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin.
حذف ياء النداء.
Biya nidai mahdhuf. Ya dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin, enyi kizazi cha watu tulowachukua pamoja na Nuh, sio? Wanaitwa enyi kizazi cha watu tuliowachukua pamoja na Nuhu jahazini. Ehe, wameitwa alafu ndo wanaambiwaje hapa? Laqad ukhira ma haqquhu taqdim, kimecheleweshwa kitu ambacho haki yake ni kutangulia. Limecheleweshwa jambo na haki ya hilo jambo sio kucheleweshwa, ni kutangulizwa. Kwa wajihi huu, ndugu Muislamu, msomaji mwenzangu, huanzi kumwambia mtu kitu alafu ndio ukamwita. Unaanza kumwita kwanza ndio ukamwambia. Mnanifahamu? Huanzi hivi bwana, huanzi hivi, nenda ukaninunulie futari, halafu ununue na daku na urejee nyumbani mara moja, ewe Ali. Sio, mnanielewa? Hayawi hayo. Yani ingia chumbani kwangu kanichukulie kitabu na kalamu, unichukulie na mfuko wa kubeba kitabu, ewe Rashidi. Husemi hivyo, hutangulizi maneno kabla ya kumwita huyo unataka kumtuma. Unaanza kwanza Rashid, au sio? Rashidi anakuja. Lianna nida huwa talabul ikbali. Nida maana yake ni kutaka mtu akuelekee aje alipo. An-nida huwa talabu al-iqbal, yani nida ni kutaka mtu akuelekee aje uliko. Akiwa nje huko mtu, ya Suleiman, si umemwita hapa? Umejua maana yake? Unataka uko aliko aache, sasa aelekee kwako huku uliko, sio? Talabul ikbali. Sasa akishakuja umemwita, si ndio unamwambia ulichomwitia? Au unaanza kumwambia unachotaka umwitia kwanza, alafu ndipo sasa umwite? La, unaanza kwanza kumwita, akija halafu ndo unamwambia ulichomwitia. Ni wasomaji mnanielewa? Ukisema hii dhurriyata man, na kwamba dhurriyata imenasibishwa kwa sababu ya nidaa, munada mudhaf, hadha almunada almudhaf. Sasa ndiyo dhurriyata munada mudhaf, halafu anachoitiwa kiko nyuma, alla tattakhidhu min duni wakila, na imeshapita, ilitakiwa itangulie hivi, ya dhurriyata man hamalna ma'a nuhin innahu kana abdan shakura la tattakhidhu min duni wakila.
Enyi mlobebwa wa kizazi cha tulowabeba jahazini pamoja na Nuhu, na Nuhu alikuwa ni mja anashukuru sana. Nyinyi msitengeneze, msijifanyie badala ya Mungu Mungu mwingine. Maneno yawe hivyo. Hapa kuna kinyume kimewekwa, ikiwa hii dhurriyata man ni mansubu ala almunada ala nida, kudima au ukhira ma haquhu taqdimu, kimecheleweshwa kile ambacho haki yake ni kuwahishwa. Kimecheleweshwa nini? Umecheleweshwa wito, pakatangulizwa ambacho ataambiwa anayeitwa, na kinachotakiwa kutangulia ni wito, kisha ndo hayo anayoitiwa. Sio, mnanielewa hivyo? Hadha huwa alwajhu alawwal, ndo njia ya kwanza hapo. Njia ya pili ni kuijua fili ittakhadha, alla tattakhidhu. Ittakhadha inataadia mafuuli wawili, yataaddi ila mafuulaini, sio? Ukisema ittakhadhtu panahitajika mafuuli wawili, bidalili qaulihi ta'ala wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ibrahim mafulu alawwal wa khalila mafulu thani, ndio ittakhadha. Alla tattakhidhu min duni wakila. Tamam. Sasa utajalia dhurriyata ni mafuuli, sio? Watattakhidhu na wakila ni mafuulu thani, sio? Mnafahamu hivyo?
نعم شيخ، إذا كنت مفعولة لماذا كتب التنوين؟
Li ajli al-idafa. Wanawin al-ism al-farid al-munsarif idha darajta qailan wa lam takif wa kif ala al-mansub minhu bil alif kamithli ma taktubuhu la yakhtalif. والتنوين إنما يسقط عند الإضافة كقولهم لقيت ساكني رصافة. Kwenye idhafa tanwini haiwezi kwenda. Watuskitu tanwinu, tuskitu tanwin in taskutu tanwin in adaftahu, wataskutu tanwinu in adaftahu au in takun billami kad arraftahu. Mithaluhu jaa ghulamu lwali wa aqbala alghulamu kalghazali, sio? Huyu ananiuliza, huyu mtu ameniuliza, ikiwa dhurriya naye ni mafuuli watattakhidhu, mbona hana tanwini? Sio tanwini hamna. Na ikiwa jina limenasibishwa na ni ismu mufrad munsarif, lazima lende na tanwini. Ndio tulifundishwa hapa, wanawini lisma alfarida almunsarif idha darajta qailan wa lam takif. Anzia hapa baba, waqif ala almansubi minhu bil alif kamithli ma taktubuhu la yakhtalif. Simama kwenye jina lililonasibishwa ambalo ni mufradi munsarif, simamia alifu, simama kwa alifu. Kamithli ma taktubuhu, kama unavyoliandika, la yakhtalif. Takulu amrun kad adhafa zaida, unasikia amrun kad adhafa zaida wa Khalidun swada alghadata swaida. Unaona kazi? Toka huko njoo kwenye Qur'ani. Wa kana Allahu ghafuran rahima, au sio? Wa kana Allahu ghafuran rahima, unasimama kwa alifu. Sasa tanwini zinaangushwa na idhafa na tanwini zinaangushwa kwa alifu na lamu. Jina likishawekwa alifu na lamu au jina likiwa na tanwini, likiwa na idhafa, halitiwi tanwini tena. Sio kama mnifahamu. Innahu kana abdan shakura, Nuhu alikuwa ni mja mwenye kushukuru sana, alayhi salatu wassalam. Aya inayofuata, Waqadaina ila bani Israila fil kitab latufsidunna fil ardi marrataini wala ta'alunna uluwan kabira. Waqadaina ay hakamna au auhaina, tulihukumu, tulipeleka wahai, akhbarnahum, tuliwajulisha Bani Israil. Qadaina, tulihukumu sisi, ila Bani Israila, kuwahukumu Bani Israil, kuwahukumia, kuwapangia. Sawa, tulihukumu au tulipanga, ila Bani Israila, kuwapangia Bani Israil kitu gani? Latufsidunna fil ardi marrataini, mtafanya uharibifu kwenye nchi mara mbili. Ulitokea uharibifu kwa Bani Israil kuharibu nchi mara mbili. Ndo mpango wa Mwenyezi Mungu ulikuwa huo Subhanahu wa Ta'ala. Mnanielewa hivyo? Tunafahamu la yahduthu hadithun, la yahduthu hadithun wala yaka'u waqi'un illa biqada'i llahi ta'ala wa qadarihi. Hakitokei chochote chenye kutokea, hakiwi chenye kuwa isipokuwa kwa hukumu ya Mungu na kadari yake. Sisi hatuitangulii kadari, sio? La, alivyopanga Mungu ndio itakavyokuwa. Hata ukiona ni mpango wako wewe, umepanga jambo na alhamdulillah limetokea, ujue alishalipanga hilo Mungu kabla wewe hujazaliwa. Alilipanga Mungu mwanzo kabisa, si mpango wako. Unanielewa? Haya, tunakaa wakati mwingine tukaomba dua sisi, Mwenyezi Mungu nipe hiki, Allah, unaomba dua, sio? Aha. Hata hicho kikao cha dua ulichokaa kilichopangwa na Mungu mundu azal. Usifikiri Mwenyezi Mungu alikuwa hajui kama wewe utaomba dua mpaka hapo ulipoomba ndo kajua. Yaani hapo unapoomba dua ndo umemfahamisha, ndo nakuomba muda huu, lakini kabla ya sasa alikuwa hajui. Kalla, Mungu anayajua mambo yako yote toka unazaliwa mpaka unakufa, yote anayajua, sababu yeye ndo mpangaji. Na nifahamu hivyo? Aha, yeye ndo anopanga. Na yale unayoyaomba, yale unayoyaomba kumuomba anayajua. Alijua hasa huyu kwenye maisha yake yote anataka hiki, anataka hiki na hiki na kile. Yeye Mola alijua. Shida zako anazijua kabla hujamwambia. Kwa nini? Ndo mpangaji. Unanielewa? Hunaka hadithun qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yaruddu alqadara illa duau, qadari ya Mwenyezi Mungu hairejeshwi isipokuwa na dua. Alichopanga Mungu kikukute hakirudishwi ila ni kumuomba mwenyewe dua. Yani ikiwa Mola alikupangia duniani utakaa miaka 40 ufe, umri wako sikaupanga yeye, alipanga utakufa miaka 40. Hii miaka 40 hii haitofutwa ila na dua. Ukikaa ukamwambia ya Rab tawil umri, Allahumma tawil umri ala khairin wa salama wa baraka wa ni'ma wa sihatin kamila, Mungu nirefushie umri wangu, ule umri wangu uwe na kheri, uwe na baraka na afya njema. Unaomba hivyo, sio? Anafuta Mungu ile 40, ile sifuri anaifuta pale, au ile 4 anaifuta, sasa anaweka 7. Kutoka kuishi miaka 40 sasa unakaa miaka 70, umefuta ile 40 kwa dua. Unanielewa? Hutakiwi kuishia hapo, unatakiwa uishie hapa kwamba la yaruddu alqadara illa alqadaru, hairejeshi kadari ya Mungu isipokuwa kadari ya Mungu. Usidhani umri umeongezwa na hii dua yako, kwa sababu hata hiyo dua yako ni mpango wake. Ule mpango wa miaka 40 ulikuwa mpango wake, na hii habari wewe ukakaa hapa unaomba dua, nao pia mpango wake. Alipanga siku moja uombe dua hapa na uombe umri mrefu. Sasa kama na dua yako ni mpango wake, ina maana dua hii sio kama ndio imevuruga miaka 40. Uliovuruga miaka 40 ni ule mpango wake mwenyewe, ni kusema la yaruddu alqadara illa alqadaru, hairejeshi kadari ya Mungu isipokuwa kadari yake, kadari yake tu, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula.
Waqadaina ila bani Israil, tuliwajulisha Bani Israil, a'lamnahum wa akhbarnahum au auhaina ilaihim, tulihukumia kwa Bani Israil hukumu gani? Mpango gani? Latufsidunna fil ardi marrataini, mtafanya uharibifu kwenye ardhi mara mbili. Mnafahamu alfasadu huna almaasi, mtafanya maasi ardhini mara mbili, wa irtikabu khilafa ma jaa fi Taurat, na kufanya mambo tofauti na yalokuja kwenye Taurati ya Mwenyezi Mungu. Vile alivyoandika Mola kwenye Taurati, mtakwenda kinyume chake. Irtikabu almaasiya marrataini, mara mbili. Wala ta'alunna uluwan kabira, na mtafanya kibri, kibri kikubwa sana. La ta'alunna al-isti'la'u, mtachukua mamlaka, mtakaa juu ya watu kuwatawala, sio? Lakini uluwan kabira, ule ukaaji wa juu kabisa, mtang'ang'ania nchi iwe yenu, mamlaka ya wenu, ili muwe juu ya wengine. Na nifahamu al-isti'la'u. Au la ta'alunna uluwan kabira satatakabbaruna fiha takabburan kabira, mtaleta kiburi kikubwa, mtaruka mipaka, kuruka mipaka kuliko kukubwa. Mnanifahamu? Wala ta'alunna uluwan kabira. Fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapokuja ahadi ya mojawapo kati ya zile mara mbili. Tumeambiwa la tufsidunna fil ardi marrataini, idha jaa wa'du ulahuma ay ula almarrataini, itakapokuja ahadi ya mojawapo kati ya zile mara mbili za kufanya uharibifu, sio? Ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin, tutawapeleka ba'athna, tutawapeleka kwenu ibadan lana, waja wetu, viumbe wetu, uli ba'sin shadid, wenye nguvu kubwa ya kivita. Tutawapelekeeni viumbe wetu uli ba'sin shadidin, wenye nguvu ya vita. Mkifanya uharibifu mara ya kwanza, tutawapeleka waja wetu wenye uwezo mkubwa wa vita, uli ba'sin shadidin. Wakishakuja hao watu, fajasu khilala diyar, watapita katikati ya majumba, watazunguka. Fajasu ay fadaru, watazunguka khilala diyar, katikati ya majumba, wanafanya vita na nyie. Wakana wa'dan mafuula, na haikuacha kuwa ahadi hiyo ni yenye kutimizwa. Waliporuka mipaka Bani Israili mara ya kwanza, walimuua Nabiullahi Yahya. Aliuliwa Nabii Yahya na baba yake Zakaria, wote mitume hawa waliuliwa na Bani Israil, mitume wawili, Yahya wa abuhu, Yahya na baba yake Zakaria, hawa waliwaua kwa inadi na takaburi kubwa, nanielewa? Aha. Na waliletwa watu wa kuwashughulikia. Uharibifu wa mara ya pili mtauona, walikusudia kumuua Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, taka kumuua, na huko pia tutaeleza. Mola anasema fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapokuja ahadi ya mojawapo kati ya zile mara mbili, wa'du almarrataini, ikaja mojawapo ya zile mara mbili za uharibifu, ba'athna alaikum, tutawapelekea ibadan lana, viumbe wetu, uli basin shadid, ambao kwamba wana nguvu kubwa ya kivita.
Fajasu khilala diyar, watazunguka katikati ya majumba kwenye mji. Wakana wa'du wa'dan mafuula, na haiyachukua ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kutekelezwa, ni yenye kutekelezeka. Naambiwa mara hii alikuja kukaa juu yao mtu mmoja anaitwa Bukhtansar au Bakhtansur, wengine humuita Banakhtasar. Huyu ni mtu alitawala eneo la dunia lote, na aliingia kwenye miji yao akawakalia juu, na sio hivyo tu, wakatekwa. Katalahum kathira minhum, aliwaua wengi wao, wasabahum, na wengi akawateka kuwa mateka wake Banakhtasar. Na miji ya Sham, Masri na Palestine ikaharibiwa vibaya wakati wa Banakhtasar. Wakana wa'dan mafula, ikawa wadi wa Mungu ni tayari umetimizwa. Thumma radadna lakumul karra, kisha tukakurejesheni uwezo, nguvu. Baada ya ahadi ya mara ya kwanza kutekelezwa, radadna lakumul karrata, alkarrata alquwa, alsaitara, alshauka. Karra ni uwezo, uwezo wa kuamua maamuzi na yakatekelezwa, inaitwa karratu. Watu wa motoni, waliyadhu billah, wakishatiwa motoni, ambao waliwasikiliza na kuwatii wakubwa zao. Makafiri hapa duniani wana wakubwa zao, ni kama sisi Waislamu pia tuna wakubwa wetu, tuna wakubwa wetu sisi ambao tunafuata kauli zao, tunafuata miongozo yao, au sio? Na makafiri ni hivyo, watakapotiwa motoni watamwambia Mungu, lau anna lana karratan fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim. Lau na sisi tungekuwa na uwezo na nguvu tukarudi tena duniani, tutakwenda kuwakataa hawa wakubwa zetu kama vile wao wanavyotukataa sisi leo. Maana wale wakubwa wa makafiri kule motoni watakataa, hawa walikuwa watufuate sisi, wote tulipotea tu sisi na hawa. Hapa hakuna mtu wa kulaumu, sote tulikuwa wapotevu tu, sio kama sisi ndo tuliwapoteza hawa, hamna, ni wao. Maana sisi tungekuwa tumeongoka, tungewaongoza na hawa. Sisi tulipotea na wao wakapotea. Sasa hawa wanaokataliwa kwamba hawakupotea kwa ajili yao, wanasema lau anna lana karratan, na sisi tungekuwa tuna uwezo wa kurudi duniani, fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, na sisi tukawakataa wao kama walivyotukataa sisi. Usifuatefuate watu kwenye hii dunia, ufuate watu watakaokusaidia kuingia peponi. Usimfuate yoyote, kwa sababu shetani kazi yake ni kutupeleka motoni sisi. Mwenyezi Mungu atukinge na shetani. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani anawaita watu wakae watu wa motoni, au sio? Anawaita watu wanakwenda, lakini kwenye kazi ya Ibilisi kuita watu, Mwenyezi Mungu katukataza kumfuata. Anasema la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitan. Lakini anafuatwa, sio? Siku ya Kiyama baada ya kuingia motoni, watakaoingia motoni Mwenyezi Mungu asituingize sisi inshallah, atukinge. Mule motoni watakutana na shetani aliowaita kuingia motoni. Shetani atapanda kwenye mimbari ya moto, anatoa khutba, atatoa khutba motoni, atawaambia ayuha nnasu, nyinyi watu, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikuahidini lakini nimekudanganyeni. Mimi niliwaahidi lakini mimi sikuwa mkweli. Mola alikuahidini wazi, mkimuasi anakutieni motoni. Unaona sasa katimiza, kakuingizeni humu, sababu alikuahidini ahadi ya kweli na ametekeleza. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini, Fa akhlaftukum, lakini nikakudanganyeni, mimi sikuwa mkweli. Sasa imekuwaje bwana? Ama makana li alaikum min sultani, mimi sikuwa nazo nguvu za kuwaiteni kwa lazima nikawavuta, sikuwa na nguvu hiyo. Illa an da'autukum fastajabtum li, kilichofanyika mimi nilikuwa nakuiteni nyinyi mnaniitika. Mimi sikumvuta mtu shati, nilikuiteni njoni mkaniitikia, mmeniitikia wenyewe. Fala talumuni, hamna kulaumia, msinilaumu hata kilawama shetani. La talumuni, msinilaumu. Naam, mimi sikuwavuta, niliwaambia ni tunjoni huku mmekuja wenyewe. Sasa kulaumiana hapa hamna, msinilaumu. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Kama kuna haja ya lawama hapa kupatikana, jilaumuni wenyewe, mimi msinilaumu. Ma ana bimusrikum, mimi sitokusaidieni. Ai ma ana bimuinikum, mimi sikusaidieni kitu. Wama antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamtonisaidia chochote. Hapa hatutosaidiana. Fadhuku ladhaba bima kuntum taksibuna, onjeni adhabu kwa makosa mlokuwa mnayafanya. Alkarra, karra ni uwezo. Baada ya kupita waadi wa kwanza wa Mwenyezi Mungu na pakafanywa fasadi, anasema thumma radadna lakumul karrata, kisha tukakurejesheni uwezo, tukakupeni saitara, tukakupeni uwezo mara ya pili. Radadna lakumul karrata, tukakurejesheni uwezo. Alquwa, alkarrata alaihim, tukakurejesheni uwezo juu yao. Wa amdadnakum bi amwalin, na tukakutieni nguvu kwa mali, wa banina, na watoto, wajaalnakum akthara nafira, na tukakufanyeni kuwa kundi kubwa. Akthara nafira ay adadun kabir, fanyeni kuwa ni kundi kubwa sana. Hii mara ya pili walipewa nguvu, wakapewa mfalme anaitwa Talut. Kipindi cha pili aliyevamia na kufanya fasadi anaitwa Jaluti, anaitwa Jaluti. Na kukawa na vita kati ya Jaluti na Taluti kipindi kile, na waliomba wenyewe, ibath lana malikan, ibath lana malikan nukatil fi sabilillah, tunazidi kuonewa na kina Jaluti hawa, tuchagulie Mungu, tuletee mfalme mwenye nguvu ili tupigane kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaambia, inna Allah kad ba'atha lakum Taluta malika, Mungu kashakuchagulieni mfalme anaitwa Talut. Wakapinga, wakakataa uchaguzi wa Mungu, wakasema anna yakunu lahu lmulku alaina, kwa nini apewe ufalme mbele yetu sisi? Leo sasa Taluti ndo anakuwa mfalme kwetu sisi? Huyu ni kijana mdogo, si watu wazima sasa. Alafu hana lam yuta sa'atan min almal, hana uwezo, hana nguvu, hana mali, anakuwaje awe mtume?
ونحن أحق منه.
Nahnu ahaqu minhu bilmulki, sisi tuna haki zaidi kuwa wafalme kuliko ye. Yani wanapingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola akamwambia inna Allah astafahu lakum wazadahu albasta fil jismi wal ilmi, Mungu kashamchagua Taluti kwenu na amemuongeza nguvu na afya mwilini, ndo kamchagua. Wakasema tupe dalili Mwenyezi Mungu ya ufalme, hata ufalme wake utakuwaje? Kawaambia Mola, inna ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu almalaika. Ushahidi wa ufalme huyu, litakuijieni sanduku, litakuja kwenu sanduku, ndani ya sanduku lile kuna utulivu wa nyoyo zenu, kuna mambo mkiyaona mule ndiyo nyoyo zenu zitatulia, na kutakuja mabaki yaliyoachwa na watu wa Musa na watu wa Harun. Tahmiluhu almalaika, sanduku tabebwa na malaika.
Sanduku litakuja limebebwa na malaika. Naam, na haya wakayaona. Nazala tabutu minas samaa amama ayunihim, limeshuka sanduku toka mbinguni, wanaliona hivi linashuka sanduku na macho yao. Vikafanywa vita baina ya Taluti na Jaluti. Vita vile, Jaluti ni mtu mkubwa, kana kawiyan, ni jitu kubwa refu linatisha kabisa. Taluti akawaambia wanajeshi wake, nani kati yenu atapambana na Jaluti? Man minkum yubarizu Jaluta, anaweza nani kutoka apambane na jabari kama huyu? Alikuweko askari mmoja mdogo dogo, mdogo kuliko wote kabisa, anaitwa Daudi. Akasema ana huwa, mimi ndo mwenye jukumu hilo. Kipande cha mwanadamu kinafika huko juu, lakini anaotoka apambane naye ni mtu tu dhiraa chache hivi. Anasema mimi nitafanya hiyo kazi. Jaluti alipoona Daudi na ule udogo wake, utoto, akamwambia, we mtoto, ana astahi an astamila saifi ala katli sabiyi mithlika. Sikiliza we mtoto, mimi naona haya kuutumia upanga wangu kwa kitoto kama we, yaani upanga wangu utumike kwa kitoto kama we hapo, naona aibu. Qala Daudu alayhi salatu wasalam, Daudi akamwambia, wa ana aftakhiru an uskita jabbaran mithlaka, na mimi naona fahari kuliangusha jibaba kama wewe. Nikiliangusha jitu kama wewe ndo fahari yangu mimi. Yule kafiri kasema naona haya upanga wangu kutumika kwa kitoto cha mfano wako. Yule kijana kasema mimi naona fahari nikiliangusha jidude kama wewe hapa, ni fahari yangu. Jaluti kakasirika, ghadhiba ghadaban shadidan. Riwaya ziko nyingi. Riwaya yenye nguvu inasema Daud alayhi salatu wassalam alitengekuwa na kitu Kiswahili mnaita panda, manati. Mzee ajua manati, mnaijua manati? Mambo yenu ya zamani mlipokuwa wadogo. Mara nyingi umuoni mtu mzima, ila zamani achezea manati, kupiga vijindege, kupiga wenzake na manati. Na mie niko humo humo kwenye hayo manati tumepita pita wote sisi humo, au sio babu?
Na mimi mpaka leo.
Huyu babu mpaka leo anapiga watu manati. Rafiki yangu maskini. Akatia kijiwe Daudi, alafu akakirusha akasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Akakiondoa kile kijiwe kikaingia kwenye jicho la Jaluti, kikatokea upande wa pili wa kichwa chake. Fakharra maghshiyan alayhi, akaporomoka hapo hapo na ndiyo anakufa. Jabari kauliwa na mtoto mdogo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Akamchagua Daudi kuwa mtume. Kutoka hapo Daudi akawa ndiyo mtume sasa aliyekuja kumzaa Suleiman alayhi salatu wasalam. Mnanielewa? Ndio visa vinavyohadithiwa hapa, tuwe tunafahamu msahafu unavyosema. Radadna lakumul karrata, tukakurejesheni nguvu, alaihim, juu yao, wa amdadnakum, tukakutieni nguvu, ai qawainakum, tukakutieni nguvu, bi amwali wa banin, kwa mali na watoto. Unafahamu mwenye mali anakuwa na nguvu, au sio? Mwenye mali ana nguvu, usimchezee mwenye mali, mali yake itakuangamiza, au sio? Na nguvu. Wabanina, na watoto. Na mtu mzima hata akazeeka vipi, kama ana vijana wake safi, bado ana nguvu huyo. Kama huamini kamchokoze uone watoto wake watakavyokuja kumtetea mzee wao. Mzee mmoja aligombana na mtu, ni kijana, wamegombana na mtu mzima. Ugomvi pale unapoanza, wakaja watoto wa yule mzee. Walipofika wakambeba yule kijana juu juu, wakamwangusha chini mpaka wakamuumiza. Yule mzee anamwambia, bwana, si nilikwambia uniwezi mimi? Toka mwanzo anamwambia mimi uniwezi, mimi nina nguvu. Nguvu yake ndo ile ya watoto wake. Wa amdadna lakum bil amwali wal banina, tukakutieni nguvu kwa mali na watoto, bi amwali wa banina. Waja'alnakum akthara nafira, tukakufanyeni kuwa ni kundi kubwa. Wasomaji mnanielewa?
In ahsantum, kama mtafanya wema, ahsantum li anfusikum, mmefanya wema kwa ajili ya maslahi ya nafsi zenu. In ahsantum, kama mtafanya kheri mkafanya wema, ahsantum li anfusikum, mmefanya wema huo kwa ajili ya kheri ya nafsi zenu. Wa in asatum falaha, na kama mtafanya maovu ni kwa ajili ya shari ya nafsi zenu wenyewe. In asatum fali anfusikum, na mkifanya shari falaha, ai fali anfusikum, na madhara ya shari hizo yatakuwa pia ni kwa ajili ya nafsi zenu wenyewe. Fa idha jaa wa'dul akhirah, itakapokuja ile ahadi ya mwisho, wa'dul akhirah ay akhira almarrataini, ikaja wa'di wa mwisho kati ya zile wa'di mbili. Liyasuu wujuhakum, ili zihuzunike nyoyo zenu, ili zipate huzuni nyuso zenu. Waliyutabbiru waliyadkhulu almasjida kama dakhaluhu awwala marra, na ili waingie msikitini, waingie kwenye msikiti kama walivyoingia mara ya kwanza, kama walivyoingia mara ya kwanza, kama dakhaluhu awwala marra, kama walivyoingia mara ya kwanza. Waliyutabbiru ma alau tatbira, waliyutabbiru ma alau tatbira, waliyutabbiru ay waliyahliku, waliyahlaku, ili waangamie, ma alau, juu ya kile kiburi walichokifanya, tadbira, kuangamia kuliko kukubwa kabisa. Waliyutabbiru, na ili wapate hilaki, waangamie, ma alau, kwa sababu ya kile kiburi walichokifanya cha istila, tatbira, kuangamia ambako ni kukubwa. Ndugu wasomaji, Mola wetu anasema katika aya nambari 9, anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Naam, asa rabbukum an yarhamakum, sio? Kwa hakika Mola wenu atakurehemuni. Asa maana yake ni taraji, sio? Wa fi kalamihi ta'ala litahqiqi. Asa maana yake kwa Kiarabu huenda. Sasa kwa Mungu hakuna huenda, kwa Mungu kuna hakika, sio? Asa rabbukum, kwa hakika Mola wenu atakurehemuni, an yarhamakum. Wa in udtum, na kama mtarejea tena ufisadi, naud, na sisi tutarejea tena kukuadhibuni. Wa in udtum, kama mtarejea kufanya uharibifu, udna, na sisi tutarejea kuleta adhabu. Waja'alna jahannama, na tumeifanya jahannam. Waja'alna jahannam, tumeifanya jahannama lilkafirina, kwa ajili ya makafiri, hasira. Waja'alna jahannama lilkafirina hasira, ay hasira lahum, ni kidhibiti. Hasira, jahannam ni yenye kuwadhibiti makafiri, wakishaingia hawatoki tena, sio? Lilkafirina hasira. Nafahamu maana ya hasru, sio? Aha. Hasru ni kudhibiti jambo likawa haiwezi kutokea kinyume chake, ndio hasru.
Kwa jahannam kwa makafiri ni hasira, ni yenye kuwazunguka, kuwadhibiti, kwamba ikisha wakamata la khuruja fihim, hakuna kutoka ndani yake. Tunafahamu inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakisifu kitabu chake, hiki tulicho nacho sasa anakipa wasifu wake. Yaqul inna hadha alqur'ana, hakika Qur'ani hii, yahdi, inaongoza, lillati hiya aqwam. Lillati sifatun limawsufi mahdhuf. Qur'ani inaongoza lillati, kwenye jambo ambalo hiya, hilo jambo, aqwam, ndio jambo madhubuti lililonyooka. Hilo jambo gani? Almilla. Inna hadha alqur'ana yahdi lilmillati allati hiya aqwam. Hii Qur'ani inaongoza kwenye dini madhubuti. Hapa allati ni sifa ya milla mahdhufa. Kama hutaki hivyo useme asharia. Inna hadha alquran yahdi lishariati allati hiya aqwam. Badala ya neno milla weka sharia, si unanielewa? Hutaki sharia kuiweka, sema tariqa. Inna hadha alqur'ana yahdi litariqati allati hiya aqwam. Kadiria yote hayo na yote ni sawa. Inna hadha alqur'ana, hakika Qur'ani hii, yahdi, inaongoza, lillati hiya aqwam, kwenye mila, kwenye sharia ambayo kwamba imenyooka. Tunaelewana? Na haya yamekuja sana kwenye msahafu, lillati hiya aqwam, lillati hiya ahsan, sio? Kul ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme maneno ambayo ni mazuri zaidi. Kul ibadi yaqulu allati hiya ahsan, yaqulu alkalimati allati hiya ahsan, waseme matamko mazuri zaidi. Mnanielewa? Na hayo maneno mtayakuta hapa mbele kwenye sura hii mbele hapo. Mwenyezi Mungu anafundisha watu namna ya kuzungumza. Usisemeseme tu, useme, uzungumze vile alivyofundisha Mungu useme. Usibuni mwenyewe dasturi za kuongea. Fuata vile alivyosema Mungu watu waongee. Unanielewa? Tamamu. Inna hadha alquran, hakika Qur'ani hii, yahdi, inaongoza, lillati hiya ahsanu, kwenye njia ambayo kwamba ndiyo njia aqwam, yenye kunyooka zaidi, madhubuti zaidi. Wayubashiru almu'minin, na Qur'ani inatoa habari njema kwa wenye imani. Wayubashiru almu'minin, inawapa habari njema wenye imani. Bi anna lahum, wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat, inawapa bishara njema watu wenye iman ambao wanatenda matendo mema. Anna lahum ajran kabira, ya kwamba wao wana malipo makubwa. Watu walioamini na wanatenda matendo mema, yaamaluna salihati, wanafanya yanayotakiwa. Jamani, unaelewa? Wanafanya yanayosilihi. Mara nyingi Mola asemi amanu wa amilul hasanati, anasema amanu wa amilu salihati, kwa sababu jambo linaweza kuwa jema na halitakiwi. Unatakiwa utende lile litakiwalo linalosilihi. Kila saliha ni hasana, lakini sio kila hasana ni salih. Ilamu wantabihu, zindukeni. Kila salih ni hasan, lakini sio kila hasan ni salih. Kila jambo salih ni jema, lakini sio kila jema ni salih. Sio kama mnanielewa hivi.
Linaweza kuwa jambo jema na halitakiwi kamwe, na ukilifanya hujapatia, lakini jema. Lakini likiwa saleh lazima liwe jema. Sio kila jema ni saleh. Ndo nini maneno kama haya? Mungu anataka uamini na utende matendo yanayosilihi. Yanayosilihi kwa maana yanayotakiwa. Sio kila jema linasilihi, si kila jema linafaa kufanywa. Sio, mnanielewa hivyo? Usione ajabu, kwa sababu mimi nitakupa mifano hapa na utanielewa. Nyumbani kwako mwenyewe, ikifika saa 8 usiku, nyumba nzima wamelala, na unajua usingizi wa saa 8 usiku huo ndio wakati wa sahar, sio? Kuna muda usiku kila aliyelala ndio anazidi kuzama ndani ya usingizi. Usingizi mtamu sana. Hapo hata ukimwamsha inaweza kuwa shari. Unanielewa? Yaani kuna muda usiku fulani, mida ya saa 8 kuendelea ni usingizi kwa maana ya neno. Yaani mtu kalala dunia haijui tena. Ni kutoka madovuo tu basi. Watoto wamelala. Na kama mtu hajalala, ukifika muda huo atasinzia japo kidogo. Hata kama ni mlinzi mahala, huo muda anasinzia kidogo, sababu ni muda mkubwa sana. Kwa nini? Ndiyo muda anateremka Mwenyezi Mungu wingu wa kwanza. Yaqulu Allahu Ta'ala, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, idha kana thuluthul akhir min al-layli yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna idha kana thuluthul akhir min al-layl ila samai dunya wa yaqulu hal min mustaghfirin fa aghfir lah. Ikifika theluthi ya mwisho ya usiku anashuka Mwenyezi Mungu mpaka mbingu ya kwanza kila siku, na hata leo alishuka mbingu ya kwanza, anakuja kuongea na sisi. Mola anashuka mbingu ya kwanza kuzungumza na sisi, anasema hivi, hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, nyie watu, kuna mtu anaomba msamaha muda huu ni msamehe? Hal min hajatin, hal min sahibi haja fa unilahu almatalib, nyinyi watu, kuna mtu ana haja yoyote nimpe anapotaka? Hal min kadha, hal min kadha, hatta yatlu alfajru. Anaendelea Mungu kunadi hivyo mpaka alfajiri itoke. Muda huo sasa ambao Mungu anaongea na sisi, shetani hataki tuwe macho. Bilisi anataka ukorome. Mungu anauliza nani ana dhambi? We unakoroma. Unakoroma ili usimwambie Mungu ndo mimi. Ulitakiwa uwe macho ili umwambie Mola mwenye dhambi ndo mimi, Mola wangu nisamee, au sio? Bilisi hataki. Anakuja kukupuliza hasa kama umewasha AC chumbani au feni, hata kama ilikuwa mbovu inakuwa nzima muda ule, ili usiamke, usikutane na maongezi hayo na Mola. Acha kufikiri swali, Mungu anashuka mpaka mbingu ya kwanza kutoka wapi? Anashukaje? La, hayo usiniulize kabisa. Yanzilu rabbuna nuzulan yaliku bidhatihi al-a'la, anashuka mwenyewe ushukaji unaolingana na utukufu wake, au sio? Acha kufikiri Mungu anashuka anatokea wapi? Na kama kashuka mbingu ya kwanza, uko alikokuwa kabaki nani? Yesu kashuka mbingu ya kwanza, ina maana kuna mahala katokea, sio? Alipokuja mbingu ya kwanza, uko alikotoka kabakia nani? Acha hayo maswali hayo usiulize. Sisi tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad, tafakaru fi alai llahi wala tatafakkaru fi dhati llahi fatahliku. Fikirini, wazeni kuhusiana na neema za Mwenyezi Mungu alizokupeni. Fikirieni hayo, acheni kufikiria kuhusu Mungu mwenyewe ni kitu gani, mtaangamia tu. Ukiwazawaza kuhusu Mungu unaangamia tu. Imamu Shafi anasema rahimahullahu taala, fakullu ma khatara bibalika fallahu almaula bikhilafi dhalika, kila utakavyofikiri kuhusu Mungu Unampangia pangia mipango, labda mrefu, mfupi, ana mikono mikubwa, unawazawaza hayo. Ukimaliza kuwaza utakuta Mungu ni tofauti kabisa na hayo mawazo yako, yuko vingine kuliko ulivyowaza wewe, na sasa unaangamia tu. Unanielewa? Unaangamia tu. Kwa hiyo msianze hapa anashuka. Mungu anashuka kila siku kwenye mbingu ya kwanza, kama anavyoshuka siku ya Arafa pale Arafa. Walokwenda hija siku ya Arafa, Mola anashuka mbingu ya kwanza pale, anakuja kuzungumza na waja wake, kuja kujifakharisha. Anakujaje sasa? Anashuka kwa mbawa? Anashuka namna gani? Hayo maswali usihoji, kwa sababu utaangamia. Na nielewa hivyo? Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat. Mwenyezi Mungu, Qur'ani hii inaongoza lillati hiya aqwam, kwenye njia ambayo ndiyo ya sawasawa. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat, Qur'ani inawapa bishara njema, inawabashiria walioamini na waliofanya yanayotakiwa, walofanya yanotakiwa. Si kila jema linatakiwa. Nilianza kupa mfano hapa, sio? Sasa saa 8 usiku una nyumbani kwako, nyumba nzima wamelala, sio kwako na majirani wamelala, ni muda wa usingizi mzito. Wewe ukawasha maiki, ukachukua maiki kama hivi ukawasha, alafu ukaanza kusoma Qur'anun Karimu tajwidan, ukawasha ile maiki mpaka mwisho. Maana wewe ni mpenzi wa Qur'ani, au sio? Kupenda Qur'ani ni jema, ni shari? Ni jambo jema au ovu? Je, kuisoma Qur'ani ni kitu cha kheri au shari? Saa 8 usiku sasa nawasha maiki, unataka na watu wasikie Qur'ani ya Mungu usiku ule. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. 8 usiku. Bismillahir rahmanir rahim. 8 usiku. Utaamsha watu mpaka wasiotakiwa kuamshwa usiku ule, au sio? Kuna vitoto vidogo vimelala, kuna watu wana maradhi, kuna watu ukiwaamsha ndo hawapati usingizi tena. Au unanielewa hivyo? Sasa Qur'ani ni jema, lakini mpango huu, muda huu, huu mpango unatakiwa huu? Huu mpango sio sawa. Ni jema lakini halitakiwi, kwa sababu sasa jema lako litakuwa adhabu kwa wengine. Sio, mnanielewa hivyo? Hilo jema unaofanya muda huu litaadhibu wengine, na wataadhibiwa kuanzia watu hapa ndani kwako, utawaadhibu. Waislamu, mnanielewa? Ni kama wale waadhini wetu wanaita watu msikitini kwa ajili ya swala ya alfajiri, wanafanya jambo jema lakini halitakiwi. Si wakatazi, lakini halitakiwi. Waadhini wamekuja na mbinu ambayo haikuthibiti kabisa kwenye sunna ya Bwana Mtume Muhammad, haikuthibiti. Na kwenye vitabu vya fiqh, na hasa fiqh ya swala, hatusemi hamna, lakini hatujaona maandishi hayo kabisa yanayosema hivi: anaamka mtu usiku nyumbani saa 9, na hasa watu wazima, mara nyingi watu wazima wazee, maana wazee akishashtuka saa 9 usingizi hapati tena. Wazee ukimwamsha umemuumiza, hatolala tena. 9:15 usiku anaamka, anajizoazoa, anachukua koti lake analiweka, wala halivai, aliweka kwanza, na mkono wa huku anamswaki, pengine kavaa msuli tu, kanzu pia kaitungi kama kilemba kaiweka huku shingoni. Anaelekea wapi ubabu? Anaelekea msikitini 9:15 usiku. Akifika msikitini anafanya tohara. Kwanza kabisa anawasha maiki, anawasha maiki, anaigongonga tu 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 tu, anatesti mitambo yani tu tu hivi, anajua hii iko sawa hii. Anakwenda huko huko kwenye hodhi, anakwenda kutawadha mara moja. Akifika ndani kashatawadha, anaanza maneno haya: swala, amkeni, kumekucha. 9 usiku kumekucha. Swala, Kumekucha. We babu, hivi kuna kucha saa 9 usiku? Sisi Mungu katutaka tufunge, tuache kufunga kukicha, au sio? Somo tunafunga usiku, au sio mabwana, mnanielewa? Kukisha kucha kufunga basi. Kuna kucha saa ngapi? Alfajiri. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajri. Kuna kucha alfajiri, na saa 9 usiku sio alfajiri, bado usiku. Na ndio maana mfungaji hiyo 9 usiku bado anakula. Mfungaji 9 usiku bado anakula, bado anakunywa na bado anaimbaimba kidogo. Kama hujanielewa basi hizo nyimbo ni nyimbo gani? Bado anaimbaimba kidogo mtu usiku. Yule mzee pale msikitini anasema swala, amka, kumekucha, 9 usiku. Hatosheki hapo, anasema chumba chako ndio kaburi. Ina maana wewe unazikwa kila siku, maana mkaburi unaingia kila siku wewe. Hiyo shuka ndiyo sanda. Jamani, hamwasikii? Kitanda chako ndiyo jeneza. Kwa mujibu wa maelezo haya ya wazee wetu wanaotuadhinia asubuhi, sisi tunavishwa sanda kila siku, tunaingizwa kwenye jeneza kila siku, na tunaingia makaburini kila siku. Mchana umuulize yule babu, mzee, ulisema chumba changu ndio kaburi, mbona nimetoka? Watu wakizikwa kaburini wanatoka? Mimi nishatoka, niko nje saizi, vipi kaburi nimemwachia nani kule? Uhodari wote huo ni baada ya mambo kuharibika. Wakati mambo yanaheshimika huko, kila mtu anajua alfajiri ni wajibu wake, anatakiwa kwenda swali. Adhana kwa ajili ya alfajiri ni hizi. Sunna ya Bwana Mtume Muhammad imeweka kwa ajili ya alfajiri adhana mbili, na wakati wake Mtume waadhini ni wawili. Mmoja anaitwa Bilal bin Rabah al-Habashi radhiyallahu anhu, na mwingine ni Abdullah bin Ummi Maktumi, kipofu. Kipofu. Mmoja alikuwa anaadhini baada muntasafi al-layl, usiku ukishapinduka tu, ikishapinduka usiku mida ya saa 6:30 7 huko, anaadhini Bilali. Adhan, ni adhana tu, sio maneno ya kusema toka kwenye jeneza mule, ni adhana tu, kuwazindua. Ni kuwazindua watu walofunga wengine wapate kula daku, sio? Wanazinduliwa. Lakini kadhalika kuna watu wana nyiradi zao za usiku, wana vikao vyao na Mola wao, wakisikia adhana wanazinduka, adhana tu. Halafu basi baada ya adhana hiyo husikii kingine mpaka alfajiri inaingia. Alfajiri ikiingia panaadhiniwa kwa sura ile mnaoiona, panafanywa wakati wa swala ya magharibi. Magharibi mnajua panaadhiniwa na kukimu hapa hapo, au sio? Panaadhiniwa na muadhini ni Abdullah bin Ummi Maktumi, anaadhini, panakimiwa, anatangulia mbele Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwasalisha watu. Ndiyo sunna katika adhana. Mnanielewa hivyo? Hapa kwa hisani yenu msiseme shekhe kaja kuharamisha kuzinduliwa watu. Zinduliweni kwa sasa mmelala. Pana watu wanaita kule kulala ni kazi. Kwa akiingia kitandani ameingia kazini. Analala analala tena, haamki huyo. Ikifika alfajiri anasikia watu wanasema as-salatu khairun minan naum, swala ni bora kuliko kulala. Anajitetea, anajitetea mtu na maneno hayo. Anaichukua shuka yake aliyojifunika, anaipitisha kwenye vidole vya miguu, anaikandamiza na vidole, halafu na incha ya huku anaikandamiza na kichwa, yani kama anazuia yale maneno yasipenye humu ndani ya shuka, na maneno yanapenya mule mule, yanaingia maneno. Anaambiwa sanda hiyo, na kweli sanda, wanaojifunika kwenye ulimi wa hali yake anasema annaumu khairun min as-salah, Usingizi ndio bora kuliko kuswali. Wakati yule anasema as-salatu khairu minan naum, huyo anojifunika shuka akajibana, moyoni kwake anasemaje? Anasema an-naumu khairu minas sala. Baada ya kupatikana hii dunia watu wa aina hiyo wasiotaka kabisa kuswali alfajiri, na wallahi ni wengi watu wa swali alfajiri. Mimi sijui hapa Dar es Salaam na nchi yote hii, mimi nimetembea Tanzania nzima hii, sijawahi kukuta msikiti Waislamu wenzangu alfajiri swafu zinafika 5. Labda hapa kwa Mnyamani, baadaye imamu atamsaidia, swafu 5. Hakuna msikiti unafika nusu msikiti swafu alfajiri. Ukiona kuna msikiti watu wanafika nusu ya msikiti, ujue huo msikiti wanasali mawali, nenda wakakuombea dua watu hao. Hao ndio mawali wa Mwenyezi Mungu hao. Kuna misikiti mingine wallahi alfajiri ni imamu na maamuma huyu mmoja tu, wawili tu basi. Kuna vijiji na sio mbali na hapa mjini, msikiti alfajiri mpaka palisaliwa lini alfajiri msikiti huu, watu wamesahau. Mlipopata hali hiyo, hamtaki kuswali alfajiri, wamepatikana watu sasa na wao waongeze jambo kwenu, sio adhana tu, maana mmekuwa wagumu. Inabidi muambiwe hivi, chumba ni kaburi, maana pengine ukisia kaburi utatoka. Wewe si hutaki kukaa kaburini, utatoka tu. Shaambiwa kaburini humu. Isije kwa kaburi kweli, ngoja nitoke. Utatoka. Bwana, shuka lako ndio sanda. Unajifunga, unalitizama kwanza kweli? Maana mimi sijawahi kufa, pengine nimekufa sijajua tu. Kweli? Maana nyinyi hamjawahi kufa au mmewahi kufa? Kinachompata mtu anokufa mnakijua? Mnakijua? Sasa ukiambiwa shuka lako ndio sanda, ushituki? Sasa sijakuwa nimekufa lakini sijatambui, unaanza kukonfirm. Hapana, hii shuka tu bwana. Lakini tena bora nitoke, maneno yenu ndo hayo. Bora mimi nitoke, unatoka. Huo uhodari wacha waufanye watu. Utasaidia watu wakimbilie msikitini. Mnanielewa? Alfajiri msikitini. Sababu nyinyi wote hapa mlipokaa, nyinyi wote hapa mbele yangu mmekaa wote biduni istithna, wote hamtaki kufa hapa. Hapa mlipokaa wote hamtaki kufa.
Lakini pepo tunataka, isipokuwa pepo tunataka.
Mzee anasema kweli hatutaki kufa, lakini pepo tunaitaka. Sasa utaingiaje kabla ya kufa? Ili uende peponi, barabara kwanza ni kufa, na kufa hatutaki. Na mimi mwenzenu vile vile, na mimi kufa kusema kweli sitaki. Nataka kwanza umri urefuke huko. Na hiyo kurefuka umri, hata vizee vinataka umri uendelee tu. Uendelee tu wasife. Mzee mmoja akanambia kule Madina kule nilikuwa nasomesha darasa langu na watu kule Madina kule kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwepo huyu. Aya ninayosema neno muulizeni huyu, huyu alikuwepo. Madina kwa Bwana Mtume Muhammad, tuko darasani na huyu bwana ni shahidi yangu. Nikawaambia sikilizeni nyinyi watu. Amesema Mtume wetu Muhammad, man arada an yamuta bil madinati falyaf'al. Anotaka anafurahi afie Madina na afe Madina. Mtume anashauri watu wafie wapi? Madina. Naam, ukifa Madina unazikwa Baqi, Baqiul Gharqad. Unazikwa sehemu kumezikwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wanafika 10,000. Na huyu bwana akaenda kuwazuru maswahaba Mtume mara chungu mzima. Na ukizikwa pale una faida nyingi. Faida ya kwanza, siku ya Kiyama watu wa kwanza kufufuliwa baada ya Bwana Mtume Muhammad ni wale waliozikwa Baqi. Na wewe ukizikwa pale na wewe umepita tayari, na wewe umefika wale. Faida ya pili, waliozikwa Baqi wameombewa dua na Mtume Muhammad. Amesema Allahumma ighfir li ahli al-Baqi'i al-Gharqad, Mwenyezi Mungu wasamehe waliozikwa Baqi. Na wewe ukizikwa si umeingia pale. Anataka afie Madina, ndo maana yake hiyo. Nikawauliza wale mahujaji, mnaonaje mahujaji tufie Madina tukazikwe Baqi? Tufe mara moja pata kuchelewa, tukafie Baqi, mnasemaje? Wakasema sawa, tuko tayari. Mzee mmoja mtu mzima, umuulizeni umri kama huyo, anasema Sheikh, Mimi niko tayari kufa nizikwe hapa Madina Baki, lakini sio mwaka huu. Isiwe mwaka huu. Hataki kufa. Unakumbuka wewe bwana? Anasema sio mwaka huu. Nataka sana nife Madina ili nizikwe Baki, lakini sio mwaka huu. Nikamwambia mwaka gani? Kwani wewe unajua kama utarudi huku tena? Ukukurudi Madina huku wewe unajua kama utarudi tena? Ukirudi huko nyumbani ukenda ukafa utazikwa Kisutu. Sasa Kisutu na Bakii ni sawa? Ambia Shekhe bana, yote hayo unayoyasema yote mazuri, na mimi nimewafiki yote hayo nimeyawafiki, lakini sio mwaka huu. Anaambia na anataka kufa huyo mzee, anataka kufa huyo mzee, ana kweli hataki, anataka kurudi kwanza huku. Kuna nini anafuata, anajua mwenyewe, hataki kufa. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Waamilu salihat anna lahum, wale wanaofanya yanayotakiwa watapata ajran kabira, watapata ujira mkubwa inda rabbihim yawm alqiyama. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na hakika watu ambao hawakiamini kiyama, hawaamini siku ya mwisho, a'tadna lahum adhaban alima, tumewaagania wao adhabu kali inayoumiza. Walioamini na wanatenda mema yanayosilihi yanotakiwa, wale watapata ujira mkubwa sana. Lakini wale wasioamini siku ya mwisho, a'tadna lahum, tumewatayarishia wao, tumewaagania wao adhaban alima, adhabu yenye kuumiza. Aliman ay mu'limu, adhabu yenye kuumiza. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, sawa. Tayib, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana al-insanu ajula. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula. Anaomba mwanadamu kuomba shari kama anavyoomba kheri, duaahu bilkhair. Anaomba binadamu kuomba shari, duaahu ay kaduaihi bilkhair, kama vile vile anavyoomba kheri. Wa kana al-insanu ajula, na haachi kuwa mwanadamu ni mwenye papara. Papara. Ndugu Muislamu, ulikuwa unatembea kwa mguu, Mwenyezi Mungu akakukirimu bodaboda, pikipiki, si umekirimiwa pia? Au bodaboda sio neema? Wakati ushakuwa na bodaboda, kwa ile tabia ya kwamba ulichonacho hakikutoshi, sasa wakati binadamu anaomba gari, badala ya bodaboda apate nini? Apate gari. Amesahau kama kuna mwanadamu mwenzie hana bodaboda na wala miguu ya kutembelea hana. Maana kabla ya bodaboda kwanza si uwe na miguu. Bodaboda ina maana gani kama miguu huna? Viatu vina maana gani kama mguu wa kuvaa viatu haupo? Lakini kwa ambavyo hatosheki mtu, anaomba chengine bila kutizama kuna mtu nyuma yake hana hata hicho alichonacho yeye, sio? Anataka Mungu nipe gari. Hili gari analoomba siku akilipata ndiyo shari yake.
Akifika hapo jeti anakutana na lori la mchanga linampiga, na kuanzia hapo anakuwa mlemavu. Hii gari aliyoiomba ilikuwa kheri kwake, shari? Binadamu anaomba mambo ya shari asiyoyajua kama vile anavyoomba kheri zije. Na kwa nini anafanya hivyo? Wa kana al-insanu ajula, binadamu haachi kuwa na papara ya kupata, afanya papara. Mnanielewa sijui? Kana al-insanu ajula. Mifano iliyowekwa hapa ni mingi. I'lam annahu ta'ala lamma shara'a ma fi al-Qur'an al-Karim fi haqqi ibadihi wa ghayru dhalika min kalamihi, al-insanu binisbati liajalatihi yatlubu ghayrahu ya'dilu ila ma ghairi bayanihi ta'ala fi kitabihi al-majid. Binadamu kashakirimiwa Qur'an, si ndio hii? Sisi tuna neema, si ndio Qur'ani hii inatutosha haitutoshi? Jamanini, msahafu tumepewa na Mwenyezi Mungu utuongoze sisi. Vipi, unatosha hautoshi? Kuna watu tele muongozo wa Qur'ani kwao hautoshi, wanatafuta kwengine. Nanielewa? Kuna watu Qur'ani kwao haitoshi, inabidi watafute miongozo kwengine. Na wengine mko hapa mmekaa, mmefiwa na mzee wenu, mzee wenu kaacha vijimali, Qur'ani haijaeleza namna ya kurithi. Nijibuni kidogo hapa, Qur'ani haijasema mrithiane vipi. Mara ngapi mmeacha Qur'ani mmeelekea mahakamani? Kwani kwenye uadilifu ni wapi? Ni kwenye maelekezo ya Mungu au mahakamani? Ulimi wenu umekuwa mzito kwa sababu naona mnanielewa sasa. Mnanielewa vizuri sana. Kwa mwanadamu anapewa cha kumtosha, kwa sababu ya papara anaomba kingine, kumbe kile kingine shari, lakini anakiomba kama vile anavyoomba kheri. Limadha? Wa kana al-insanu ajula, mwanadamu haachi kuwa na papara, anapupa kwenye kupata mambo. Nyie watu mnanielewa? I'lam anna al-insana ba'dama anzala Allahu alayhi al-Qur'ana al-karima wa khassahu bihadhihi an-ni'ma al-'azimati wal-karamati al-kamila kad ya'dilu an tamassuk bihi wa bi shara'ihi warruju'i ila bayanihi wa yataqaddam ila ma la faidata fihi wala natijata lahu. Hiyo ni tafiti ya kwanza. Binadamu kasharuzukiwa na Mwenyezi Mungu Qur'ani, na ni neema kubwa, na Mungu kaitenga Qur'ani kuwa ni maalumu kwa Muislamu, sio? Inatokea mwanadamu akaacha kitabu cha Mungu akatafuta mengine ili akapate kule kuliko kwenye Qur'ani ni karimu. Kwa nini? Wakana al-insanu ajula. Kuna mtu anaitwa An-Nadhru ibn al-Harith. Huyu ni kafiri na aliishuhudia Qur'ani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hakuitaka. Akasema hivi: Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa hii Qur'ani ni ya kweli imetoka kwako, Ikiwa ni kweli kitabu hichi imetoka kwako na sisi tumekataa, si hatutaki. Hasa kama tumekataa na ni kitabu cha kweli kutoka kwako, tushushie kutoka mbinguni mvua ya mawe, tushushie mawe kutoka mbinguni, au ukiona mawe hayatotuumiza, tuletee adhabu nyingine kali. Huyu An-Nadhr ibn al-Harith hapa anaomba kheri, anaomba shari. Amesema Allahumma, e Mola wa haki, in kana hadha huwa alhaqu min indik, ikiwa hii Qur'ani ni haki kutoka kwako wewe, kweli umeshusha wewe, fa abaina, na tumekataa, warafadhnahu, na tumeitupa, na ni haki yako hii. Basi kama ni kweli, amtur alaina hijaratan minas samaa, tushushie Mwenyezi Mungu mawe kutoka mbinguni. Usilete maji, lete mawe, yani ashuke mawe kama mvua kutoka mbinguni atupige, maana sisi tumeikataa, hatutaki. Lau Mola utaona haya mawe hayaumizi vizuri, au itina biadhabin alimin, au tuletee adhabu kali inayoumiza. An-Nadhr bin al-Harith hapa anaomba kheri, anaomba shari. Mola anasema wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi, mwanadamu huomba shari kama vile vile anavyoomba kheri. Du'aahu bilkhairi ay ka du'aihi bilkhairi. Limadha kana al-insanu ajula, haachikuwa mwanadamu ni mwenye papara.
Hiyo adhabu kali ikimuua itamfundisha nini?
Ujinga, ujinga, dua hiyo ni ujinga. Kuna watu kila walipoambiwa kiyama kipo, kullama qila linnas anna saata atiyatun la raiba fiha, pana watu kila saa wanaambiwa kiyama kinakuja na hakina shaka. Ilitakiwaje watu hawa waamini au wafanyeje? Nyinyi mlipoambiwa kiyama kipo kinakuja, vipi hali yenu? Mmeamini hamjaamini? Mmeamini kweli? Haya, Mungu atusaidie inshallah.
Inshallah.
Pana watu kuambiwa hivyo na zikatajwa zile sifa za kiyama, fahum yakuluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, ahadi hii ya kiyama kama ni kweli lini? Sasa ameambiwa kiyama kina ahwal, kiyama ni kitu kikubwa na kuna mambo ndani ya kiyama hayastahamiliki, au sio? La tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimuna. Mola anasema usimdhani Mungu anaghafilika, anasahau yale wanayofanya madhalimu. Usidhani Mungu ni msahaulifu, maana anawaona. Innama yuakhiruhum, analofanya Mungu anawachelewesha, anawapa muda. Yuakhiruhum ay yumhilhum, anawapa muda mpaka lini? Liyaumin tashkhasu fihi al-absaru, mpaka ifike siku ambayo macho yatatoka. Tashkhasu fihi al-absaru, siku ya kiyama ikifika, hii ngozi ya juu iliyofunika jicho lako hii ya juu itavutika mpaka huku, na hii ngozi ya chini hii itavutika mpaka huku mashavuni, libaki jicho kama balbu. Tashkhasu fihi al-absaru mukniina, hali mukniina ay musriina, hali ya kwenda mbio. Muknii ruusihim, na vichwa vya watu vimeinuliwa juu hivi. Ndugu Muislam, jicho limetoka, kichwa kimeinuka juu hivi na unakwenda mbio, bila shaka huoni unakokwenda, sio? Huoni unakokwenda. La yartaddu ilaihim tarfuhum, macho hayapwesi. Yani siku ikifika hiyo jicho litatoka na hakuna kupwesa, kichwa kiko juu namna hii, unakwenda mbio. Hali ikiwa ni hiyo, yasalunaka anil jibali fakul yansifuha rabbi nasifa wa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala. Wanakuuliza Muhammad kuhusu milima, tupe taarifa ya milima siku hiyo itakuwaje? Jibu ni kwamba Mungu ataing'oa milima yote, itang'olewa. Haya, iking'olewa, Itaanza kwenda mbio. Yauma tamuru samau maura watasiru aljibalu saira, milima itakwenda mbio. Watara aljibalu tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab, siku hiyo utaiona milima utadhani kama imesimama imetulia, kumbe inakwenda mbio kuliko mawingu ya mvua kasi yake. Na kama unajua milima ilivyo mingi, mlima mwingine unatokea huku, mwingine unatokea huku, na wewe hapo katikati unakwenda mbio, kichwa kiko juu, macho yamekodoka na hupesi, na milima inakwenda mbio kama hivyo. Pigwa na jabali, unaanguka chini, unapasuka na kufa hamna, kufa ishakwisha, habari ya kufa imekwisha siku hiyo, sio? Unaanza kwenda mbio tena, unapigwa na jabali jingine, na sikwambii kama yatakutana katikati, la huku na la huku, na wewe uko pale katikati. Vipi hali yako? Mashaka ya namna hii, eti mtu anauliza hey, mata hadha, ndo lini basi mambo hayo? Mata hadha alwa'du, ahadi kama hiyo lini inatokea? Yani kama ana hamu nayo.
Nikalala na njaa.
Anasema huyu mzee, ukiona hivyo si kalala na njaa siku hiyo huyo mtu. Allahu akbar. Siku hiyo ni siku ya fadhaa kubwa, watasalimika watu wachache na fadhaa hiyo. Mwenyezi Mungu atutie katika wao. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, watu ambao limeshatangulia kwao neno letu jema, hao watawekwa mbali hao na moto. La yasmauna hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, hawatosikia mvuke wa moto wa Jahannam, sio kuingia, hata vuke lake hawalisikii. Watakuwa wamekaa mahala kwenye mambo yanotamaniwa na roho zao. La yahzunuhumul faza'ul akbaru, haitowafadhaisha, haitowahuzunisha fadhaa ya siku kubwa, hawatofadhaika wao. Watatalakahumul malaika, wao watapokelewa na malaika. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao, pokelewa na malaika, wanaambiwa hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun, hii ndo siku yenu mlokuwa mnaahidiwa. Mliambiwa kuna siku itafika ya mwisho na nyie mtakirimiwa, ndo siku yenu hii. Siku gani? Vituko vinaanza. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Siku gani hiyo? Siku tutakapokunja mbingu kama unavyokunja ukurasa wa kitabu. Mbingu siku hiyo Mungu ataikunja hivi, itakunjwa mbingu katayi sijilli lilkutub, kama kukunja karatasi ya kitabu. Halafu pana mtu anauliza mata hadha alwa'du, sawa, ahadi hiyo lini kwani? Yani ana hamu nayo lini kwani yatatokea hayo? Ni kama bwana, kuna muda, kuna siku hapa rais atakuja kwenye mtaa wetu hapa na watu watapatiwa kazi, wengine watapatiwa pesa. Sasa bwana, lini siku hiyo bwana? Hiyo siku ni lini hiyo? Ndio watu wameelezwa kiyama, wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Haya ndiyo mambo yalotajwa. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi, yani kama yad'u bilkhair. Limadha? Wa kana al-insanu ajula, mwanadamu haachi kuwa na papara. Mimi nakoma kwenye aya hii ya 11. Kesho tukijaliwa insha Allahu taala tutaanzia aya ya 12 kuendelea mbele. Ninachokiomba Mungu aniwezeshe mpaka huu mwezi tukiufunga na sura hii iwe imekwisha biidhnillahi taala. Wallahu waliyu tawfiq.